Gazeti la Majira linaandika kikao cha ahirishwa kwa dharura, ofisi ya bunge yatoa ufafanuzi. Sasa Mwananchi lina picha hapa inayomuonyesha mzee wa saundi akikimbia kutoka bungeni. Huyu ni mbunge wa Muleba Kaskazini, Chazi Mwijage, akitimua mbio kwenye ukumbi wa bunge Dodoma jana baada ya mlio wa tahadhari uliozua taharuki wakati wa kikao kikiendelea. Chazi Mwijage. Wewe bwana wewe, hakuna mtu anayetaka kufa wewe. Hakuna mtu anayetaka kufa. Wewe bwana wewe, wewe twende bwana wewe. Wewe twende bwana wewe. Kuna mtu anayetaka kufa sasa hivi. Wewe kigola kishalia ona damu. Musa namna gani? Sasa habari nyingine, habari katika ukurasa wa 3 ukilipata gazeti la Mtanzania limeandika kuhusiana na mwenyekiti atumbuliwa kwa kupiga chabo. Hii ni habari ambayo imeandikwa kutoka kule Shinyanga. Huyu ni mwenyekiti wa kijiji cha Sayu kata ya Pandagichiza katika halmashauri ya wilaya ya Shinyanga vijijini, anaitwa Balekele. Amesimamishwa kazi kwa tuhuma za kuwachungulia wanakijiji wakiwa wamelala.
Ndio chabo.
Si anaangalia wananchi wake, usalama upo.
Wanakijiji
Asante Adela.
wamelala usiku.
Si mwenyekiti.
Adela, asante sana. Adela umeongea point nzuri sana.
Unajua bwana kijiji wangu huyu. Huyu.
Adela, rudia tena.
Mwenyekiti anaangalia usalama wa wananchi wake.
Chumba ongea point bwana.
Sasa baadaye alipobanwa akasema mashetani alimpitia. Bwana, habari katika Habari Leo limeandika mkuu wa wilaya Tunduru bwana amenusurika na nyoka. Nyoka watatu wadondoka DC akihutubia na yeye mwenyewe akatimua mbio. Sio mchezo bwana. DC katimua mbio, nyoka sio mchezo.
Watatu.
Wewe unafahamu mchezo bwana Ando?
Sina nyoka.
Eh?
Nyoka watatu wewe utabaki.
Ah, mimi hivyo acha masala. Hivyo ndio namjua.
Nyoka watatu ubaki bwana Ando.
Ngoja. Kwani chumvi?
Ndio.
Mimi nikiona kwa mfano wakuu wa mikoa wanakwenda na vijana wako nyuma.
Ndio.
Madisi hawana vijana.
Ah, madisi vijana wanao bwana.
Sasa vijana.
Sio hata
Kwa hiyo vijana ndio waliwe na nyoka.
Vijana siku hizi hawajaiva.
Wewe. Wao wenyewe watatimua mbio.
Alivyoona nyoka ikawaje DC?
Nyoka. Ndio.
Yule bwana ndo yeye sio yeye.
Sasa ndio ataenda kuieleza polisi kwa sababu polisi wamemwita mzee wetu Gwajima. Kwa sababu mambo yaliyotokea na yanayoendelea katika mitandao ya kijamii, ameshine.
Sasa
ameng'aa.
Ameng'aa. Sasa polisi wakasema bwana, kwa sababu hii ndio wewe nyota wa mchezo.
hebu njoo.
Sasa njoo tueleze ni wewe au si wewe, au kama si wewe ni nani?
Ni wewe?
Bwana Gwajima, hujambo bwana?
Ah, si jambo
Ndio. Sasa bwana,
mtu mwingine tumefanana, kwani wewe mheshimiwa
mbona mautundu yalikuwa mengi?
ni mheshimiwa mbwembwe tu hizo ni mbwembwe
Ufundi wa hali ya juu sana.
Ndio.
cheni.
Sasa ni wewe si wewe, hebu tuambizane. Maana mimi sijaiangalia mimi kama kamanda, sijaiangalia.
Kwani mheshimiwa
Isipokuwa naiona kwa mbali.
Amerudia nalia, amerudia nalia, huruma anatia huruma, Malaika Music Band. Anatia huruma, nimsamehe. Amerudi analia, mimi sijui nifanyeje.
Ukiyapata magazeti yote habari ndio hiyo. Kijana amerudi analia, anatia huruma kama ulivyosikia hii ngoma.
Hiyo kwa kweli Mheshimiwa Rais, kama babangu, kama mzee wangu, nakushukuru sana kwa fursa ulionipa, lakini kwa kunisikiliza, kwa kunisamehe, lakini pia kwa kunishauri na kunielekeza ninafanyaje huko mbele na kukwenda.
Na mimi nimeshamsamehe.
Waziri Kamwelwe, waziri wa ujenzi huyu, mawasiliano, uchukuzi, mhandisi Isaac Kamwelwe, engineer.
Usiseme waziri, sema engineer.
Sio nataka kusema mhandisi bwana.
Tumia neno Kiingereza
Engineer.
Tumia neno la Kiingereza.
amesoma kwa Kiingereza, utamu address kwa ki?
Kwa Kiingereza.
Kiingereza.
Mambo yako
Injinia.
Engineer.
mhandisi huko kaa naye huko. Sema engineer kama wewe.
Engineer Kamwelwe. Tena bwana, tena jana kulikuwa na video yake niliona Engineer Kamwelwe inatembea jana. Engineer ali kidogo mwaka alisema mwaka 2000 na
2083.
bwana sijamsikia bwana.
Mimi nawaambia jamani, niko kwenye wizara hii tangu mwaka 2083.
Kuna nini chumvi?
Tugeuze habari za michezo.
Sasa chumvi, habari za michezo. Chumvi za michezo zinahusu nini?
Tulia, tulia bwana.
Sema chumvi za michezo zinahusu nini?
Tulia, tulia.
Chumvi bwana.
Alipinga.
Tulia bwana. Tulia tusome habari za michezo.
Alipinga huyu.
Soma habari za Arsenal
Tulipinga
Alipinga na mimi
basi.
hapa Ijumaa.
nilikata. Mimi shahidi.
Hey, tulia hapa hapa hapa.
Kwani habari za ndani zimeisha chumvi?
Habari za michezo bwana, nimeona hapa. Mnyama kwanza amekula goli mbili. Amekula goli mbili kule na Algeria.
Ongea na habari zingine bwana. Chumvi bwana, chumvi bwana, leta habari zingine bwana, chumvi bwana.
Tulia. Tulia bwana Musa bwana. Hapa naona gazeti la Majira linaandika tutacheza kufa na kupona na AS Vita, hatoki uwanja wa Taifa.
Ehe.
Kwa nini asitoke pale JS Saoura pale pale kwao mkamnyoa? Wewe hawa JS Saoura uliwapiga kama wamesimama goli tatu hapa.
Utundu nyumbani. Vipija vingi
Juzi ulishindwa nini? Aliyotoa panga ni muuza madafu.
Ndio katoa panga.
Muuza madafu akatoa panga. Unajua muuza madafu yeye anachanja lile dafu. Kaja DC.
Tunaweza kuchepa, tumia neno kuchepa.
Sasa DC
Akatoa nini? Bastola. Nani?
DC Moses Machali bwana, DC wana nyumbu.
Watu ana nyumbu.
Na nyumbu. Yeye akasema wewe umenitolea panga bwana.
Akatoa chuma.
Chuma.
Picha likaishaje? Mwananchi hiyo.
Ukishatolewa cha moto tena.
Unanywea?
Alafu staili ya chamoto unajua wakati mwingine kinapotoka kile hakitakiwi kurudi hivi hivi kile.
Chumvi lazima kiwake.
Ngoja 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 kwanza. Chumvi muongo. Chumvi muongo.
Chumvi lazima kiwake.
Chumvi mbona kwenye mbona ilirudi?
Bwana, Nipashe la leo limeandika wawili mbaroni kwa kujifanya maofisa usalama.
Mambo mbona yanaendelea?
Mpaka leo.
Mbona chumvi mbona mambo yanaendelea?
Hapa mambo mpaka leo bwana.
Mpaka leo unadanganya watu mimi usalama wa taifa.
Mpaka leo. Eti unajifanya wao, unajua mimi na nini? Unakuja pale na unajua unakuja mimi ni ofisa usalama.
Eti
Unatisha watu.
Unatisha tisha nini wewe?
Alafu tena wanakuwa wamevaa shati jeupe kama lako chumvi.
Alafu ili iweje?
Ili iweje?
Wewe unajifanya ofisa usalama wa taifa ili iweje?
Unamtabia na ili iweje?
Kwani mimi mwizi nikuogopa?
Na ukiwa ofisa usalama wa taifa ndio nini?
Wewe usalama ndio nini?
Haya, wewe usalama.
Wewe usalama.
Haya sasa sema, sema.
Haya, sema unataka nini?
Unataka nini? Tuambie.
Wewe si usalama?
Oh, unajua nyinyi vijana mnajua mna nini bwana wewe?
Wanajifanyaga, wanatishaga tishaga, wanafanya
Nini? Kaweka eti bastola yake kiunoni hapo namna hii.
eti aleka basto lake ili aleka vizuri.
Nini bwana wewe?
Basto lake ni risasi moja.
Nini bwana? Unasemaje?
Eti ili weje?
Wewe uko vizuri?
Ili weje? Unataka?
Unataka bana, waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola jana amekata mauno kweli kweli. Habari picha hapa gazeti la Mwananchi leo unamuona akicheza muziki na askari wa bendi ya polisi wakati wa ufunguzi wa nyumba 20 za jeshi hilo eneo la Magogo mjini Geita jana. Hiyo inaitwa mpaka chini ile.
Mpaka chini. Kikangi kangi.
Watu we.
Kikangi kangi.
Twende we.
Kikangi kangi.
Bado mle jamani.
Kikangi kangi. Kikangi kangi yo. Kikangi kangi yo bwana.
Kangi, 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 kangi.
Twende kangi. Ahukumiwa miaka 30 jela kwa kulima bangi.
Nani huyo?
Uko Mpwapwa huko bwana. Wewe unalima bange, unalima msuba, unalima sigara bwege, ganja.
Msuba. Unalima ganja.
Wewe unalimaje hii msuba wewe?
Umepata ujasiri gani wewe?
Unapata ujasiri. Kwa nini usilime mchicha?
Eti uongeze afya.
Kwa nini usilime matembele?
Kwa nini usilime mahindi kuongeza wanga?
Wewe unalima msuba
Umepata wapi ujasiri?
ili uje utuleweshe na sigara bwege hapa.
Hatulewi.
Piti katika gazeti la Uhuru, gazeti kongwe la Chama cha Mapinduzi, mtafiti anaeleza kwamba utafiti unaonesha Wanaume wenye maumbile madogo katika viungo vya uzazi. Sikiliza kwa makini hiyo.
Mbona tumekaa kimya?
Wanaume wenye maumbile madogo katika viungo vya uzazi
Maarufu kama vibamia.
wanahisi kutowaridhisha wenzi wao.
Jamaa bana, kwa siku ile wakamfumania, wakampiga picha hapo, akampeleka hewani.
Ah.
Akasema eti maji baridi ametoka kuoga. Bana, wazee wa Mwanza ambao mnaoga kwenye ziwa Victoria, vipi mkitoka kuoga maji baridi inatoka kuwa tango tu bamia, yaani tango inageuka kwa bamia.
Ehe. Na nani kule? Hey. Reference chumvi.
Nasema siku ile unajua, kwa sababu kulikuwa na misiba miwili.
Mbona anafanya reference chumvi?
Lakini
Chumvi anatakiwa tuzungumzie matokeo ya jana. Reference ya nini? Matokeo ya Simba yalishapita.
matokeo ya jana, Papa Mwinyi Zahera na timu yake Chali wamepigwa 3-3.
Picha yao limeisha. Afu natamani ingekuwa nunge.
Papa,
3 kwa nunge.
unakubali vipi bwana?
Unapigwa na timu ambayo haina address. Nani anaijua Karioba?
Na timu inaitwa Kario Sigara Bwege.
Nani anaijua?
Kwa nini?
Nani? Basi chumvi, chumvi basi.
Papa, mutu ya watu.
Chumvi basi. Chumvi basi, basi chumvi.
Namna gani bwana?
Basi chumvi basi.
Kuja huko bwana.
Wote baba za profesa.
Gazeti la Mwananchi la leo ukilipata ukurasa wa 3 limeandika kuhusiana na Profesa Kabudi amefafanua kauli yake kuhusu Azory Gwanda. Amesema mmenunukuu vibaya. Sijasema kwamba Azory Gwanda amefariki bwana. Mmenunukuu vibaya.
Basi mimi bana, Dr. Kabudi, Profesa Kabudi, Chumvi na wengine wote, naomba tuache na mlimbo huu hapa. Mzuri sana.
Uwasilishaji wa ma-RC na ma-DC unafanya madaktari kugomea baadhi ya mikoa. Kuna baadhi ya mikoa ma-DC, ma-RC wao ni kama mamungu watu.
Ndio.
Fika pale hawaheshimu professionals za hao wataalamu wetu.
Kweli.
Fika pale unaweza kukuta mkuu wa wilaya mwingine anakuvulia mpaka na koti.
Ndio kweli.
Wewe ni nani, daktari wewe? Wewe daktari wewe?
Ndio.
Wewe unanifahamu mimi?
Ndio. Hivyo hivyo hapo.
Mimi ndio DC hapa.
Ndio. Ndio.
Wewe unanifahamu mimi?
Ndio. Hivyo hivyo.
Hapo tababaisha kidogo kuangalia na simu hapo.
Anapiga
Ah, ndio mheshimiwa. Ndio mheshimiwa, niko na. Ndio. Mimi ndio DC hapa.
ndio. Na hivyo hivyo.
Wewe daktari wa nini wewe?
Ndio.
Mimi mwenyewe nishatibu hata meno, mimi mwenyewe nishatibu meno. Wewe daktari wa nini?
Sasa huko shambani ukae huko huko shambani sasa. Endelea kulima huko huko sasa.
Mtanzania linasema Jafo ataka DC acharaze viboko watendaji wake.
DC wa wapi?
DC wa Chamwino alikuwa anamwambia wa Dodoma kule. Anasema charaza tu mijeledi yao watendaji wako.
Watu wazima hao.
Ndio. Anamwambia DC wa Chamwino. Vumilia Nyamoga. Wachape viboko watendaji wa halmashauri yake kwa kushindwa kupima viwanja.
Maana hospitali inachelewa kujengwa, maana miradi ya maendeleo mpaka sasa hivi kiwanja havijafika.
Chapa viboko.
Wazito Musa.
Tena wachape viboko, wachape viboko 6 na wakifuta tumeanza upya. Ndio. Staili ya viboko bwana, ukifuta ukigusa tu tunaweza moja.
Unaanza upya.
Kwani hakuna taratibu zingine za kumwelekeza mtendaji?
Viboko tu bwana.
We mtu mzima uchape wazee wako.
Shazungumza sana sisi bwana.
Mtu akimchapa
Shazungumza mtuelewi.
Ujue ni
mtalijua siku hiyo.
Chapa viboko.
wazazi nao pia hao.
Sasa Mtanzania la leo limeandika wanafunzi 103 shule ya msingi Mwanza wapata mimba kwa mwaka mmoja.
Hii habari jana uliipisha Chumvi, leo iliniuma sana.
Niliipisha lakini leo siwezi kuipisha leo.
Sasa leo siipishe hii.
Siwezi.
Musa, ondoa miziki, hii habari nzito hii.
Wanafunzi 103 shule za msingi Mwanza. Mnapataje mimba ndani ya mwaka mmoja?
Wote wamegandishwa panado.
Sisi tumewatuma wazee wenu, tumewatuma mkasome. Nyie mnaenda kupata mimba, inakuwaje? Tena wanafunzi wa shule ya msingi.
Lakini baby mama ananiambia mara nyingine hawa watoto mama Wanafanya makusudi, wazazi wao wanafanya makusudi wakisha wanapata ujauzito kusudi wasisome, wafanye mipango mingine makusudi.
Makusudi wanawafanyia makusudi vipi?
Wazazi wengine kwa sababu wapate ng'ombe, ng'ombe, ng'ombe.
Hiyo makusudi vipi? Gazeti la Majira la leo ukilipata bwana, kuna ule mpango wa kuja kufungwa kwa GPS kwa tembo. Tembo sasa tembo unajua anakuja kufungwa zile GPS. Kujua unajua kuna tembo wengine wamekuwa wakorofi. Wanaingia mpaka wanatoka hifadhini wanakuja mpaka kwa mashamba ya wakazi, watu wanawatibua tibua.
Kwenye makazi. Kula kula sana bamia. Sana sana maboga.
Sasa itawekwa GPS kujua tembo huyu yuko wapi, kawavamia watu huko na nini. Unajua kuna tembo wengine wahuni. Wewe unatokaje kwenye hifadhi yako?
Kwa unakuja kwenye makazi ya watu.
Unakuja kwenye makazi ya watu, unatafuta nini?
Unataka nini? Unataka kuja kunywa bia?
Unataka kunywa bia? Unataka kufanya nini wewe?
Unataka nini? Chumvi wapewe na majina hawa. Mbona mafaru wanapewa majina?
Hawa tembo.
Faru Fausta na Faru Joni, kuna Faru Ndugai.
Faru si Faru Joni. Ndio.
Sasa na hawa tembo nao wangepewa majina.
Wapewe majina. Kama akiwa tembo chakaramu chakaramu inaitwa
Unapita tembo chumvi.
Bana Uhuru, gazeti kongwe la Chama cha Mapinduzi limeandika undani wa Faru Rajabu anayesifika kuzalisha, ni mtoto wa marehemu Faru Joni. Huyu Faru Rajabu huyu anasifika sana kuzalisha huyu.
Faru Roja, Maka Rajabu kimtani tunaita Roja.
Roja, tumwite Roja jina la utani.
Faru Roja.
Au Raj.
Huyu mama yake Mkristo, Fausta, baba yake Joni.
Joni
Inakuwaje huyu
Aitwa
awe
Rajabu
Rajabu.
Rajabu lini?
kabadili dini lini? Imezua maneno hiyo.
Hii imesua, niliona kwenye mitandao hii kuhusiana na Faru Rajabu huyu, kwa sababu
Inaonekana kuna kuchepuka kidogo hapo.
Dini kabadili lini?
wazee wake ni Wakristo.
Kabadili lini?
Huyu Rajabu alipokuwa mdogo, alipoanza kubalee, akawa anafanya fujo.
Ndio. Ndio.
John akaona huyu mademu zangu wote atamaliza.
Akamfukuza.
Akapotea kuonekana mbugani. Yaani walimtafuta kuonekana tena.
Mpaka baba yake John kafa.
Taarifa zikamfikia mzee Kavuta. Kwanza ile kurudi tu kwanza huko walipotoka kaacha watoto 40.
Uipambe TFF, mwenendo mzuri wa TFF, ueleze mazuri wewe imekuwaje Kulunge.
AFCON. Kuna kitu vingi ambavyo vinavyoweza kujitokeza. Unaposema kitu katika swala la mpira na mpira wetu uko chini, ni lazima kuwe na mjadala mpana. Sisi kama wananchi au wapenda soka
Lakini mpira wetu uko chini kwa vigezo gani bwana? Watu wamepambana hawa TFF kunyanyua mpira.
ni kama haya sasa.
Sasa hivi mpira uko juu bwana. Sasa hivi Tanzania tunapambana na timu kubwa duniani. Wewe unasemaje?
AFCON tumefika bwana.
Na AFCON tumefika na tumekaribia kuingia hatua ya 16 bora. Wewe unasemaje hatua hii bwana Kulunge?
Kaka, yani uamini kitu kimoja. Hii nchi kwa sababu tuna rais mzuri na anapendwa Afrika nzima. Mbeleko tuliopewa isisababishe tuonekane sisi ndio tumefanya makubwa sana kufika AFCON. Hatukufika kwa nguvu zetu.
Sasa hapo ndio utapigwa nyundo nyingine.
Bora tuendelee kupiga.
Kulunge, ushakula nyundo ya miaka 5 Kulunge.
Hapo naiona, naona kabisa, naona kabisa kuna nyundo, kuna nyundo.
Unaitafuta ya maisha Kulunge. Sasa Nipashe la leo ukilipata utasoma habari katika kurasa za ndani kuhusiana na majambazi ya wapora na walioporwa wapozwa kwa juisi na biskuti. Kahama huko Shinyanga huko. Yaani walichokifanya waliingia pia katika nyumba ya mchungaji. Wakamchukua yule jamaa mmoja wakamfunga kwenye mti kwanza. Sasa wakaenda wakachukua mzigo, kamaliza kule. Sasa wakarudi yule jamaa alomfunga wakamwambia, wewe shamba tu wewe, hebu kwanza kunywa juice na hapo mfungulie. Baba washachukua mzigo ndani. Wanakukuta baba, hebu mfungulie na mpe na juice na biskuti huyo. Mtoto mdogo tu huyo.
Shamba.
Shamba wewe. Leo linasema sakata la korosho lilivyoondoka na mawaziri watatu. Hili sakata tulikuwa tunasema hapa korosho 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 Hando korosho Musa korosho Kakunda Chali. Kakunda yeye alikuwa anatuhamasisha watu tule korosho. Wewe bado unatuhamasisha sisi tule korosho badala ya kwenda kutafuta masoko. Wewe ni waziri wa viwanda na biashara, eti kuleni zina rutuba.
Soko la ndani.
Rutuba.
Sie shamba.
Kakunda umetukosea sana Kakunda bwana.
Soko la ndani.
Chumvi atakuwa mtu sasa.
Kakunda namna gani bwana? Unatuambia sisi tutafune korosho vijana, alafu kuleni maisha. Maisha yepi Kakunda?
Ngoja. Huyu Chumvi yeye si ndio bingwa wa korosho.
Eti. Wewe chumvi si makorosho.
Mimi ni bingwa, mimi mwenyewe nilitepeta.
Asubuhi ana kinywaji chake cha kina rangi kama ya bia.
Kina rangi rangi hivi.
Amri hatari Kwa vijana kupata VVU, umri ule hatari kwa vijana, umri wa miaka 15 mpaka 24.
Ndio. Wana moto hao.
Tena anasema na humo ndani yake wamo watoto wa kike ambao wanataka kupata vitu kwa haraka. Sasa ndani ya mwezi mmoja ni watu 6,000. Ndani ya siku manake ni watu 200. Ndani ya watu 200 maana yake 80 ni vijana.
Wewe unafanya tu hivi.
Tu yani.
Unafanya midomo hivi.
Unapiga unasikia chumvi? Yaani unachukua simu yako tu unapiga.
Unafanya hivi. Na umependeza alafu unaifilter.
Pia menda.
Wana staili zao kina dada Hiyo ndio staili zao. Ajiweka hivi midomo midomo naibedua bedua hivi.
Au unalamba lips tena.
VVU nayo ipo. Bana, gazeti la Habari Leo limeandika Dr. Bashiru amshukia mbunge wa CCM na amewaonya wengine uchaguzi wa 2020. Bana, nilikuwa namuona amemshukia Matayo, David Matayo, mbunge wa Same.
Kamwambiaje?
Anamwambia uonekani jimboni wewe Matayo.
Sijui inakuhusu wewe. Sijui wewe Uturuki ile sio kitoto ile. Unajua Musa kubwa ile wewe.
Kiboko. Bonge la studio.
Hapa.
Na watu wenye watu wa namna hii ya Matayo hawatopitishwa, anasema Dr.
Mimi simekwambia.
Bashiru.
Mimi simekwambia Musa.
Na anawaonya na wengine.
Sasa.
Yaani
Matayo umekuwa huonekani jimboni. Matayo, David Matayo, wapi Matayo?
chujio kama studio hii.
Ndio huko studio. Sasa
Bashiru kachachamaa.
Hapa nini?
ndio.
Kwa hiyo Matayo bwana amejiweka njia panda.
Haonekani Mathayo. Ndio.
Manake tayari katibu mkuu hapa ameshasema kwamba wewe Matayo huonekani na watu wa namna hii majina yao haya.
David, Daudi onekana.
Gazeti la Mwananchi leo limeandika Majaliwa achachamaa asimamisha wengine 8. Tena jana nilikuwa naona amemlaumu mkuu wa wilaya wa Malinyi pamoja na mkurugenzi.
Ndio.
Wao wanagombania miradi.
Yaani huu wangu, huu wangu.
Huu wangu, huu wangu. Huu sio wako wewe.
Huu wangu.
Jamani, nyinyi mnagombana.
Inawanufaisha.
Nani nani?
Wenzenu mkuu wa wilaya ya Malinyi na mkurugenzi, wenzenu wanasema hapa kazi tu, nyinyi mnasema hapa ugomvi tu.
Langu langu. Wangu wangu.
Sisi ni hapa kazi bwana, hapa ugomvi tu.
Wao.
Nagombea miradi bwana, namna gani Majura bwana?
Unajua mimi
Lakini mzee baba hajawasikia.
sawa.
Sasa
Una
kama PM amewasikia, basi mzee baba.
basi habari zitafika kwa mzee baba.
Unajua mzee PM na mzee.
Yaani zimefika hizo.
Wanatuchelewesha bwana.